Kama Kibabage. Hata huyo ni zero, Chama zero, yani wote waliowarudisha zero tu. Mimi ndio nakwambia.
Chama
Chama zero, Kibabage zero. Kuna azi Simba inahitaji watu. Simba ni brandi kubwa. Na Chama tangia anze kujiona ni mwamba. Mimi sijawahi kumuona anafanya chochote kwenye uwanja. Yaani sasa hivi ndio simuelewi Kibu. Kwa sababu Kibu mimi najua ni mchezaji ambaye anatusaidia kimataifa. Lakini sasa hivi anacheza kama anataka huko hataki. Mpanzu unamuona anaweza kaondoka na mpira, chenga zinakuwa nyingi mpaka anajisahau anajipiga chenga anamnyang'anya mpira. Kwa hiyo
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo. Mbele yako tupo na Muhaya Msomi, shabiki wa Simba. Bwana, uko vizuri?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaendaje?
Tunaendelea vizuri, mambo yako poa. Yeah.
Umepoteza mchezo kule away dhidi ya Esperance de Tunis. Unarudi tena kucheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Matumaini yako ya kwenda katika hatua ya robo fainali yapoje? Mpaka sasa hivi michezo mitatu hauna hata alama moja. Una matumaini ya kusonga katika hatua ya robo fainali?
Na mako kusema nimepoteza mchezo mmoja bado naona unakosea.
Michezo mitatu.
Mimi nimekosa michezo mitatu yote nimeondoka 0-0. Lakini bado kuna michezo mitatu. Si hapo kama unanielewa.
Yeah.
Tumecheza michezo mitatu 0-0. Na bado tuna michezo mitatu. Nadhani mistake zilizotokea wakati tunakosea ndio hizo ambazo tunaweza kujifunza kwa michezo mitatu iliyobakia.
Mistake zilizopita.
Endapo kama tutamuomba Mwenyezi Mungu, hii ni kumuomba sana Mwenyezi Mungu atupe utulivu ndani ya klabu yetu ya Simba, tuwe na utulivu. Tuwaombee wachezaji wapambane, viongozi waache taharuki zao walizonazo. Hata sisi ambao tunaongea kwenye media tutoe taharuki tulizonazo. Maana leo mtu anasifia, kesho anakataa. Ili turudi kuangalia kama tunaweza tukapata pointi zetu 9 ambao tunaweza tukaziscore. Nadhani Mungu akijalia tunaweza tukasonga.
Mungu akijalia.
Tunaweza tukasonga.
Lakini mbona kama kimahesabu kimakaratasi inachukulia kama rahisi, mpaka sasa hivi huna hata alama yoyote wala huna dalili za kusema unaweza kushinda mchezo wote. Umepoteza mchezo uwanja nyumbani, lakini pia umepoteza mchezo uwanja wa ugenini.
Ni kweli mtu yoyote ukimwambia swala la mpira, anaelewa mpira anajua kwamba swala nalo liongelea linaweza likatokea kweli. Huenda tukafuzu pia. Sio kuongea tu, huenda tukafuzu.
Kwenye zile asilimia 100 kuna asilimia ngapi?
Kwenye asilimia 100 unaweza ukajileta kwenye asilimia 75 kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa.
Asilimia 75.
Mistake ambazo zimetokea kwetu zinaweza zikatokea na kwa wenzetu, tukaweza kuscore point zilizobakia 9. Sawa, point 9 ambazo sisi tunaweza kututoa tulipo ikatupeleka sehemu nyingine.
Yaani una asilimia 75 za Simba kufuzu?
Ya, na uhakika.
Wewe.
Na uhakika. Mistake ambazo zinatokea, si mnaona tunafunga goli ngapi?
Michezo mitatu imesalia.
Hata ingekuwa 4 inategemea tuna point ngapi? Sasa tuna point hata moja. Hatuna point hata moja. Na sisi tunajipanga kwamba sasa hivi mpaka ishe ndio tuje tuseme kwamba hapo tumeshindwa au tumeshinda.
Sifuri.
Kwa hiyo mimi
Na una michezo miwili nyumbani, una mchezo mmoja ugenini.
ni kitendo cha kuambia yani mashabiki watoe taharuki zao, wajitokeze uwanjani kwa support vijana. Vijana unajua wamekosea wapi au viongozi wanakosea wapi au benchi la ufundi linakosea wapi. Maana mistake zinavyotokea mkao umefungwa, ujue ni makosa yenu ambayo mmeyafanya mpaka mkafungwa. Kwa hiyo ni kurekebisha sehemu ambayo tulikuwa tunakosea na kuwapa vijana nguvu, kwa sababu sasa hivi ni haja ya kupeana nguvu ili tuweze kutoka sehemu tulipo tuende sehemu nyingine.
Kuna watu wanasema Simba kimataifa katika hatua ya robo fainali msimu huu ndo bye bye, haoni tena nafasi ya Simba kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali. Wewe unasemaje kwa hawa watu?
Hata huyu anayeongea hivyo siwezi kumkataa, kwa sababu akiangalia, unajua anakuambia nyota nzuri inaonekana asubuhi au mwanzo wake inakuwa inaonekana nyota kwamba itakuwa nzuri. Ni kweli uwezo kumwambia Mtanzania yote ambaye anashuhudia soka la Tanzania au klabu bingwa aliyokuwa anashuhudia kuona tumeanza kwa kufungwa mechi tatu tumefungwa, unamwambia unaenda kushinda, ni lazima atashtuka. Kwa sababu gani? Una point hata moja, mechi zote umefungwa. Ni kweli tunawaambia wanaojua mpira kwamba linaweza likatokea tukasonga, lakini tuna asilimia ambayo inaonesha hatuwezi kusonga kwa wengi. Lakini mimi kama mimi naona pointi 9 tunaweza tukazipata, tukashinda hizi mechi tatu zilizobakia, ayamswalie Mtume tukasonga mbele.
Yaani unaona hizi alama tatu mnakufa nao.
Si alama tatu, tuna alama 9 ambazo tunabidi tuzitafute kwa nguvu.
Alama 9.
Tutazitafuta kupitia mashabiki sisi wenyewe, tuhamasishane, tuwape nguvu wa wachezaji wanaocheza. Na benchi la ufundi liangalie kipi wanabidi wafanye, na vile vile kuna wazee, kuna vijana. Hivi ni vitu ambao wanabidi wakae pembeni waangalie tunakosea wapi, kwa sababu wachezaji wazuri tunao. Mimi ukiniambia Simba tuna wachezaji wazuri bado naukataa. Tunao tu wazuri, wametoka sehemu wakiwa wanafanya vizuri. Tunazidi kusajili, tumeongeza vyuma. Kwa hiyo mimi nikiwa naangalia hapa sasa hivi tunaweza tukashinda mechi zilizobakia tatu, ingawa tusharuzi mechi tatu.
Weka ushabiki pembeni, kati ya Simba na Yanga yupi ambaye ana nafasi kubwa kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali? Yanga na michezo mitatu ana alama 4, Simba na michezo mitatu ana alama 0. Weka ushabiki pembeni, maoni yako ni wapi kwenye hichi ambacho nimekuuliza?
Nimekuambia nyota nzuri huonekana asubuhi. Ukirudi nyuma unamuona Yanga na nafasi kubwa ya kusonga. Hadi mimi mwenyewe ni mwana Simba, lakini bado namuona mwana Yanga amejitengenezea nafasi nzuri kwa sababu ana pointi 4 mpaka sasa hivi, ambayo yani anaweza akatafuta draw akapata ushindi wa mechi moja akasonga.
Ukirudi nyuma,
Tofauti na sisi kila mechi ni dabi ambayo vyovyote vile tunabidi tushinde. Yaani kila mechi tunayokutana nayo tunabidi tushinde. Sio Yanga. Yanga anaweza akahitaji hadi draw au kufungwa hata mechi moja. Kwa hiyo ukitaka kuongelea swala la soka bado namuona na Yanga bado ana nafasi kubwa kuliko Simba.
Yanga na njia nyeupe, nafasi nyeupe kufuzu katika hatua ya robo.
Iko wazi. Hata kiwa kwa mfano ikatokea sisi tunaenda kushinda. Labda mimi binafsi nakwambia Simba tunaenda kusonga. Yaani hatujashinda mechi yoyote lakini Simba tunaenda robo finali. Na mtu wa Yanga akatokea akasema mimi naona niko ovyo sitaweza kusonga na asisonge. Nadhani mashabiki wanaweza karawana.
Mashabiki
Wanaweza kupigana ngome watu wa Yanga.
kwa nini?
Njia ushaiandaa ni nzuri. Njia yao ni nzuri. Ni kutuliza vichwa, kuangalia wanasongaje mbele. Yeah.
Lakini pia ukitazama ni kama mmevurugwa, mnaongeza kikosi, mnasajili, mnatoa wale wachezaji ambao ilikuwa inaonekana kama hawafiti katika mfumo, mmeongeza baadhi ya viungo, mmeongeza golikipa, lakini pia mmeongeza washambuliaji. Vipi sasa kwa ongezeko hili? Tunamuona Chama, mchezaji ambaye ametoka, ameingia, amerudi. Wanaweza wakaenda wakaongeza kitu kuweza kuipushi sasa Simba kwenye hii kitu, alama 9 hizi mkaweza kupata alama 9 na moja kwa moja mkasonga katika hatua inayofuata.
Mimi ninachotaka nikwambie ni kwamba watu hawajui, wanaongelea mpira lakini huenda hawajui mpira. Mpira ni mchezo wa makosa na mpira una sehemu mbili. Kuna dirisha dogo na dirisha kubwa. Sasa hivi tunachokiongelea tuko kwenye dirisha dogo. Ni muda wa kusajili. Sawa. Kwa hiyo sisi tunaweza kusajili wachezaji kwa ajili ya kuisaidia klabu yetu. Pamoja tuna michuano mikubwa ya klabu bingwa, lakini hiki ni kipindi cha nini? Cha usajili. Ni lazima tusajili. Kwa hiyo tunachokisajili mtu anaokiona kibaya bado simuelewi. Sisi tunaweza tunapunguza watu na kuongeza watu kwa ajili ya kuimarisha nini? Kikundi chetu. Sasa kuna wengi wanazidi kuongea kwamba tuna wachezaji, tunaleta wachezaji hawa wako hivi wako, hapana. Waache kutusemea. Mimi nahitaji mwana Simba a concentrate kwenye sehemu moja. Kwamba sasa hivi ni muda wa usajili, dirisha dogo. Tunaongeza wachezaji ambao matakwa ya viongozi wa Simba wanavyotaka. Vile vile tuna kocha anaona tulete huyu, atamleta, ataletewa kwa sababu pesa kama itakuwepo mchezaji atakuja. Na kama sasa hivi tumeongeza wachezaji umeona. Sawa. Kinachohitajika sasa hivi, ndio maana hujaona sasa hivi na base kwa viongozi au na base kwa nini? Ni umoja, tuwe na umoja. Tukishakuwa na umoja Simba tunaweza tukatoka tulipo tukaenda sehemu nyingine.
Hapo hapo kwenye usajili Mwaya, jana mmemtambulisha mchezaji Anset. Watu wanashaka, wanasema yaliyojitokeza kwa Starboy Bajaber asije akajirudia tena kwa Anset. Inasemekana ni takriban miezi kama 4 hivi yupo nje, alikuwa akisumbuliwa kidogo na majeraha, lakini pia inasemekana hajapata mechi zaidi ya hiyo miezi ambayo nimezungumza. Vipi sasa mnasajili wachezaji ambao wametoka majeruhi, mnakuja mnaingiza katika kikosi, wanaweza kafiti kwenye mfumo? Mnaona kama Bajaber kidogo maji yanazidi kumlemea.
Ni kitu ambao watu wengi hawajui. Unajua hata leo unaweza ukasajiliwa ukiwa timamu na kesho ukajikuta unaingia uwanjani unakufa hapo hapo. Kwa hiyo unapokuwa unasajili sasa na maendeleo, ukiwa unatengeneza maendeleo. Ukitengeneza maendeleo unawaza kufa, uweze ukajenga hata nyumba, wala uweze ukanunua kitu chochote cha thamani. Wewe unabidi ufanye tu. Ya mbele anajua Mungu.
Kwa sababu tushaona wachezaji wengi sisi Simba tumewaacha, lakini kule tumeona wanawika nje. Lakini tukiwa tunaona ni wabovu, sisi mashabiki tunapiga kelele hawafai, wakaenda kule wakafanyaje? Wakafaa. Unaona? Kwa hiyo hata huyu ambaye anasema alikuwa kweli ni majeraha. Sawa, lakini umri wake bado unaruhusu kucheza mpira. Ndio maana tukamsajili. Na vile vile anakuja Simba hana majeraha, keshapona. Ikitokea majeraha ni swala la kawaida. Mimi kuona mchezaji anaumia, anaumia wapi? Akiwa anacheza dance huko, sana anaumia uwanjani, si huko kazini. Ni issue ya kawaida sana mchezaji kuumia au kutoumia, ni issue ya kawaida kuwepo uwanjani.
Wachambuzi ambao wanabeza sasa wanasema pengine Simba kwa nini anaingia kwenye riski, yani patapotea. Kwa nini wasajili wa patapotea?
Hao ambao tumewachukua ambao ilikuwa sio riski, tunaona wanakuja kutusaidia, wametusaidia nini? Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Hawa tuliowasajili hawana injury yoyote, wametusaidia nini?
Kina Joshua Mtale.
Yes, tunao Joshua Mtale, tunao kina Soa. Vurugu sizo hizo, nizamu hamna, wanafanya vitu vya ajabu, wanapigwa makadi ovyo ovyo, wanachokifanya uwanjani hakieleweki, na hawana injury yoyote. Wana injury wale? Sawa, wana injury. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akaja, kama amekuja kuperform katika upande wa Simba ataperform. Kama amekuja kuact movie tutaziona. Mimi siwezi nikamsemea mtu yoyote kwamba huyu mnaomleta ni mbaya. Kwa sababu nataka nikupe mfano mmoja Bwana Sanga. Napenda na muda mwingi napenda kuambia swala hili. Wewe jiulize kitu kimoja. Mimi nachukuaga kitu kimoja. Alikuja hapa Mayele. Raundi ya tatu hii anarudi. Karudi Mayele kakaa hapa hapa. Simba walimuona, Yanga walimuona, hakutaka kumrudisha. Uliona alivyokiwasha kule mpaka anaenda kuwa mfungaji bora. Sasa alikuja hapa tukamuona wa kawaida, Mayele wa kawaida. Kule alivyokiwasha mpaka Waarabu walikuwa wanamhitaji, kila sehemu wanamhitaji. Kila mchezaji anaweza kaingia kwenye mfumo kupitia kocha anaenda kukutana naye. Kuna kocha huyu anaweza kumhitaji huku kumtumia, kuna kocha anaweza kaingia huko akamshindwa na mfumo wa kocha ukamshinda. Kwa hiyo mpira sio mpira, yani mpira unachezwa sehemu ya wazi, kila mtu anauona. Mimi nadhani ni kutuliza tu hawa vijana. Wakishatuliza vijana wanaweza kufanya vizuri. Yeah. Tusianze kuangalia kwamba alikuwa injury. Hata wengine wanatembea wana injury. Haya, Kibu ana injury gani? Kibu ana injury gani?
Kwa nini Kibu?
Anakuuliza Kibu, Mpanzu wana injury gani wale?
Kwa nini Kibu?
So inabidi apambanie timu. Si unaona wanacheza na suasua. Wanacheza uwanjani wanasuasua. Wana injury wale.
Humuelewi kabisa Kibu?
Yaani sasa hivi ndio simuelewi Kibu. Kwa sababu Kibu mimi najua ni mchezaji ambaye anatusaidia kimataifa. Lakini sasa hivi anacheza kama anataka huko hataki. Mpanzu unamuona anaweza kaondoka na mpira, chenga zinakuwa nyingi mpaka anajisahau anajipiga chenga wanamnyang'anya mpira. Kwa hiyo ni upuuzi fulani ambao unakuwa unaendelea ndani ya wachezaji wetu. Ndio maana nakwambia makosa ya sasa hivi yako kwa wachezaji. Tena umenileta sehemu ambayo nilikuwa sitaki kuiongelea. Yaani makosa tulionao Simba, viongozi na sisi wenyewe ma influencer ambao tunaongea sana kwenye media hizi, tuna matatizo yetu. Kwa sababu mtu anaweza kumsifia leo Chama ni mbovu, kesho anashangilia na kuambia Chama tumesajili mtu. Tumesajili mtu, Chama kazaliwa upya. Mambo gani ajabu ajabu. Ukishakaa kwenye rula kwamba huyu mchezaji alikuwa hataki kurudi Simba, asirudi. Tutafutie na wachezaji ambao wanaweza kutusaidia.
Kwani wewe Chama unaona ameisha?
Nadhani unajaribu kufuatia klipu zangu kama saba. Sijawahi kumuona Chama tangia anze kujiona ni mwamba. Mimi sijawahi kumuona anafanya chochote kwenye uwanja.
Tangu
Tangia anze kujiona mwamba ambao tulisababisha sisi Simba tunamfanya tunamweka kwenye ufalme mpaka tunamuuza Chama anaonekana ni Chama. Lakini sasa hivi anachokifanya hamna.
Kwa hiyo hujaafiki usajili wa Chama kurudi Simba?
Yaani sijaafiki mpaka kesho kutwa sitakuja kuafiki. Ila kwa sababu uongozi uko juu yetu, sisi tunaongelea hapa, tuwezi kwenda kuchukua hela kwenda kumsajili mchezaji, ni wao wanadili na wachezaji, lakini bado kulikuwepo hamna hata haja ya kumrudisha Chama.
Alicheza dakika kadhaa kule nchini.
Hata alizocheza sikuona kitu chochote alichokicheza Chama. Alicheza nini? Wewe uliona nini? Niliona chenga moja kurudisha mpira nyuma. Mimi sikuona kitu chochote.
Yaani kwa Chama.
Yaani hakuna chochote. Na hawa ndio wanatusababisha Simba tuzidi kukaa hapo hapa.
Kina nani hao?
Hao hao.
Yaani kwamba Chama hamna chochote yani.
Nakwambiaje usajili wa Chama, bora hata waliotuletea wanatuambia alikuwa injury.
Mwamba Lusaka.
Yaani alikuwa injury lakini keshapona kuliko kurudishia Chama pale.
Yaani kuliko kumrudisha Chama.
Yaani unaweza kusema una ingizo jipya Chama. Jamani.
Mwamba Lusaka.
Wanakosea brand ya Simba. Brand ya Simba ni kubwa na isitoshe hata hawa wanaopiga kelele wameikuta brand ya Simba. Si wenyewe tumeikuta kwa wazee.
Lakini kuna baadhi kwenye klabu wanasema Chama amezaliwa upya.
Si wajukuu, unajua kwenye upande wa Simba ni wajukuu. Amezaliwa, wameona mechi gani ambayo amekuja kuzaliwa upya? Sasa aliingia juzi.
Si pale Singida. Singida.
Singida ana competition gani?
Amecheza.
Ana competition gani Singida? Ana competition gani? Yaani unaweza ukawa unaongelea Singida, Singida ana competition gani? Hamna competition yoyote unasema kwamba unaweza ukawa nani? Yaani pale ni basi tu viongozi wale, yani acha wafanye ya kwao. Mimi ninachozidi kuomba na sasa hivi nazidi kuomba mashabiki tuzidi kuingia uwanjani. Kwa sababu sisi tutatembea na timu yetu.
Inafungwa, inafunga, tutatembea nayo na tutaihama, tutaendelea kuwa nayo timu yetu. Ila sasa viongozi wetu waweke umoja, upendo. Sisi ma influencer ambao tunaongelea kwenye media mara kwa mara, kuangalia kizuri tukakisifia, kibaya tukakisifia.
Mvua inakuja. Swali langu la mwisho, utaumia endapo Simba haitofanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali msimu huu?
Nitaichukulia ni maumivu ambayo yatakuwa ya kawaida kwa sababu ya kitu kimoja. Kuna mzaa mzaa sana kuanzia mashabiki mpaka viongozi wetu. Nitachukulia ni swala la mzaa ambao wamelifanya viongozi kutuletea wachezaji ambao wanarudisha kama Kibabage. Hata huyo ni zero, Chama zero, yani wote waliowarudisha zero tu. Mimi ndio nakwambia.
Chama
Chama zero, Kibabage zero. Kuna azi Simba inahitaji watu. Simba ni brandi kubwa.
hadi Kibabage.
Yani nakwambia unavyohitaji Simba, kuna watu wanapenda kuichezea Simba kwa sababu kashaandaa brand. Brand yake ni kubwa. Wewe unakuja kuokotokota wachezaji wanatuletea tu.
Sasa
Kibabage anajipiga piga huku huku, afiti Simba. Chama kaja hapa tushamuona kishakula sui wapi huko, yani haeleweki. Na tuletea tena.
hivi hamsajili sasa.
Yaani sasa hivi tunavumiliana. Klabu bingwa kwanza ishe, tumsalie mtume basi.
Basi umesema 75% kufuzu.
75 ni ya mpira hiyo.
Sio uhalisia.
Ya, uhalisia wapi?
Ah, tuzungumze uhalisia sasa.
Tumeanza ovyo. Uhalisia hamna bana. Hakuna tunachokifanya bana.
Hauoni Simba asilimia ngapi?
Sioni. Ndio maana naona hata mtu anaweza katoka huko ni msemaji ambaye anatumwa na analipwa mshahara na Simba, anakuambia mwenye roho ngumu ndiye aingie uwanjani. Anaongea kwa sababu ameshindwa kuvumilia. Anaona sasa hapa mashabiki wanaongea, sasa nifanyeje? Mwenye roho ngumu aje, sio na roho ngumu asije. Mambo ya kiwenda.